Habibu.
Huu mpira sio kitu cha kunani. Sasa basi, huyu nishamchallenge mara moja. Leo namchallenge tena. Namwambia
Kabla hujamchallenge, unajua ulipigia mahesabu hapa ya Drogba ya nani? Lakini tumeona safu ya Simba kwa maana ya kimchezo imeruhusu magoli 10 kwenye hatua ya makundi na ndo ya
ndio. Ndio. Mabeki.
Mabeki au tunazungumzia ukuta wa Simba.
Mabeki washambuliaji.
Ukuta wa
ukuta wa Simba
Ndio.
Simba ni dhaifu.
imeruhusu magoli 10 kuingia.
Ndio.
Unatuaminisha vipi kwamba Simba ataibuka na ushindi kesho wakati ndo timu ambayo imeruhusu magoli mengi?
Mpira ni mchezo wa matokeo. Kwenye mpira yote inaweza kutokea.
Sio kwa magoli 10. Sio kwa mechi mbili magoli 10.
Mechi iliyopita ya Chelsea na Manchester City, bila kutarajia Chelsea kafunga goli 6-0. Chelsea ni dhaifu.
Na sio dhaifu.
Chelsea ni mnyonge.
Kwa muda ule ni dhaifu.
Sasa basi Simba ndio timu ambayo, narudia tena msemo wangu, katika top score 5 wa haya mashindano, Simba wana watu wao.
Wawili.
Wana watu wao. Yaani katika watu watano waliofunga Simba na watu wao. Simba anayeongoza ana goli 7. Kagere ana goli 5, Chama ana goli 4. Wana watu hawa. Mpira kufungwa ni kitu cha kawaida, na ndio maana tunakwenda uwanjani. Kama twende hatutaki kufungwa, tusingeingia mechini. Sisi Simba ndio timu yenye striking force kali, na striking force ikishindwa kuscore lazima defense ifungwe. Ndio hivyo mzee. Tunakwambia katika watu watano wanaongoza kwenye magoli mashindano haya, Simba wana namba
Itategemea
Huwa mara nyingi
2.
umekutana na nani, itategemea inategemea umekutana na nani.
Yaani Simba wana namba 2 na namba 3.
umesikia mtangazaji?
Inategemea umekutana na mabeki wa aina gani, timu
Kakutana
Umekutana
aina gani.
Simba
na nani? Na timu
Kuna timu dhaifu
kakutana.
gani?
Haya, asante sana.
Timu gani
Asante sana.
katika zile timu
umekutana nayo?
Sawa.
bora Afrika zipo dhaifu tu.
Ndio. Katika Afrika kwa sasa hivi Afrika kuna timu bora 16.
Yaani kuna wengine kama wamepita kama wewe ulivyopita tu.
Tuna timu bora, hizo timu 16 zimegawanywa kwenye makundi.
16.
Makundi kila timu moja, yaani makundi timu zimekuwa 4 4. Kwenye kundi letu sisi tupo sisi Al Ahly, ipo Simba, Al Ahly, Jaisola na Vita. Sawa? Katika haya makundi, katika hizi timu hizi sisi tumecheza mechi tatu mpaka sasa. Katika hizo mechi tatu tumetoka nje 2. Sisi udhaifu wetu nini? Kufungwa. Sisi tumempiga mtu hapa 4, tukampiga mtu hapa 3. Kitu gani? Kwani wakati tulifunga Sola 3 walikuwa dhaifu? Sisi ndio Sola wao wameenda kudraw na Vita kwao.
Huyu alikupiga goli 5.
Wamebadilika, wamebadilika.
Tulimpiga sisi.
Wamebadilika.
Alibadilika baada ya wewe kukuona na mfano
Sasa
Haya,
akamfukuza kocha wao.
wamebadilika.
tutofautishe.
Simba katika tano hajabadilika.
Sawa. Asante. Kwa nini hajabadilika?
Mpaka bado alipiga goli 5 hajabadilika.
Mechi ya mwisho Simba kafunga lini?
So
Mechi ya mwisho Simba kafunga lini?
Na Al Hilal hapo.
Lini ilikuwa?
Tarehe sikumbuki.
Tarehe 2.
Tarehe 2.
Mechi iliyofuata Simba kafanyaje? Kwenye ligi?
Kashinda 3.
Kabadilika hajabadilika?
Umekutana nani?
umekutana na timu dhaifu.
Kakutana na bingwa.
Yaani unakuja kupiga hesabu ya timu dhaifu.
Udhaifu wake ni nini?
Hapo tunazungumzia kitu kimoja.
Brother,
Yaani kikubwa zaidi umempiga Soula goli 5.
Katoka kawapiga timu
kwenye ligi ngoja, subiri kidogo.
Ngoja,
16 watu, sawa.
Samahani bwana,
ngoja kwanza.
Kaja kucheza
Umempiga Soula goli
samahani,
timu ambazo za ligi ya
3.
nichangie.
Tanzania.
Umempiga Soula goli 3.
Tulieni.
Umeelewa?
Najua mko wawili, tulieni.
Ngoja kwanza.
Timu ambazo ni 16,
Tulieni kwanza.
Soula umempiga goli 3.
bora 16 kapigwa.
Sasa mnaharibu mjadala.
So ngoja kwanza.
Unakuja
Soula umempiga goli
Nachosema ni hivi.
kuzungumzia eti mtu
3.
Nyamaza kidogo.
wewe umemfunga
Nyamaza kwanza.
Ngoja tu.
Nachosema Tanzania hapa kwa sasa hivi timu zote ni dhaifu kwa Simba.
Ndanda.
Kwa sababu Simba ndio bingwa. Kwa hiyo ukisema yule tumfunga juzi dhaifu, hata Yanga dhaifu, nani msaidiaji yetu? Tumepiga Yanga sisi, Yanga sikafurahia suluhu.
Yaani wewe umecheza timu dhaifu.
Yanga katoa suluhu bila nani sio
Yaani kwa
Yaani umecheza timu dhaifu.
dhaifu kwa Simba sasa Tanzania? Taja simu moja kuhusu udhaifu wa Simba.
Si adui.
Udhaifu nani bingwa? Udhaifu wa timu.
Bingwa ndio ile tunazungumzia historia. Hata Yanga naye ni bingwa.
Narudia hivi. Yanga bingwa kwa kombe gani sasa hivi?
Yaani labda bingwa kwa sasa hivi bingwa anayekuja anatarajia si ligi kuu.
Yanga kombe gani? Brother, mbona sasa mimi nikipiga hesabu tutakavyofunga hataki. Yeye anapiga hesabu za Yanga kama huyu jamaa vipi?
Tayari si nani anaongoza ligi?
Ni hivi, nasema hivi, kama nasema hivi.
Nani anaongoza ligi?
Nani?
Nani anaongoza ligi?
Atuongoze ligi kutegemea viporo. Subiri tumalize shughuli.
Sasa wewe ndio unategemea viporo.
Nasema tena leo. Baba ameenda kuhemea, anarudi. Anakirudi kuhemea, baba kaenda kuhemea mara mbili kakosa. Anarudi, karudi kampiga nani Mwadui.
tatu.
Tatu kama kasimama. Anafuata Mwarabu, anakula naye zake. Anakuja Yanga atakula zake. Nachosema mimi.
Tunakuja kuzungumzia mechi ya Soula.
Sasa basi. Tule kidogo.
Soula kumpiga kwa ngoja kwanza hapo hapo.
Hoja yangu nini? Hoja yangu nini?
Ngoja kwanza hapo katika hapo Soula, baada ya kumpiga Soula kwako.
Subiri kidogo wewe. Hatuchezi na Soula sisi.
Sawa. Tunakuja hiyo kwenye historia.
Ndio.
Baada ya kumpiga historia, baada ya kumpiga Soula goli 3, akaenda akabadilika Soula.
Ndio. Ndio. Sasa wewe kama unaamini Soula anabadilika, sisi kwa nini tusibadilike?
Ila baada ya wewe kwenda kwa Vita akakupiga goli 5, ukaziruhusu tena zile goli 5 zikuingie
Tumeona.
Kwa nini?
tena.
Tumeona
Si ni
Sio kwako.
tumeona.
mpira.
Lakini Mimi niulize hapo pia
Mpira huko hivyo.
Yanga.
Mpira baada ya kufanya makosa unarekebisha makosa yako uliyofanya.
kwa kwenye mashabiki wa Yanga.
Lakini wewe bado unaendelea kufanya yale makosa. Goli 5 umepigwa Vita.
Yaani wewe hoja yako hapo, hoja yako wewe kwa sababu tumefunga goli 5 mara 2 ndio hoja.
Tena goli 5.
Kwamba tungefungwa Kongo goli 3, subiri kidogo.
Yaani mechi mbili goli 10, yaani ndio timu unaongoza kwa magoli mengi ya kufunga.
Subiri kidogo. Kwa tungefungwa Kongo goli 3, alafu tukaenda Cairo tukafunga 2, isingekuwa issue.
Punguza magoli.
Sisi kwenye mashindano haya mzee, kwenye mashindano haya mzee, fungwa 60.
Isingekuwa issue, isingekuwa issue.
Fungwa 100. Kinachohesabiwa ni point. La.
Lakini yani na magoli goal difference unajua bado yapo.
Bado sana goal difference bado tukutane.
Sio bado sana.
Lakini ngoja nikuulize pia Frank kwamba wewe unazungumza kwamba Simba imefungwa 5, imefungwa 5.
Sisi hapa
Lakini hapa unaona kabisa kwenye mashindano kwamba timu
kila mtu kwao.
Timu yeye dhaifu.
kila mtu kwa anashinda.
Sisi kwa ngapi?
Sio mtu kwao.
Sisi ndio.
Saula akampiga goli 3 kwake. Si ndio? Kaenda akabadilika akaenda kutoa draw kwake. Akatoka tena akaenda kutoa draw kwa Vita. Yeye akufanya hivyo. Umeona?
Sasa yani wewe unachosema
Yeye bado akaendelea kupigwa.
Mechi zake za nyumbani, mechi zake za nyumbani zote akishinda.
sasa Sola kacheza wapi? Sola kacheza nyumbani ka draw, mbona katoka, subiri kidogo.
Vita amecheza naye wapi?
Sola katoka hapa.
Vita amecheza naye wapi?
Sola katoka hapa.
Vita amecheza naye kwake.
Kaenda nyumbani.
Vita kacheza naye kwake, kampiga huyu.
Haya basi, nikusaidie.
Yeye Vita Soula kaenda kwa Vita, katoa naye draw.
Kama ndio hivyo, kama ndio hivyo mwana Yanga sikiliza.
Mechi za nyumbani za Simba imekuwa ikishinda.
Ndugu mtangazaji, mwana Yanga tumwambie kama ndio hivyo, Soula kabadilika.
Kabadilika.
Kapigwa hapa nyumbani kwetu sisi.
Kapigwa goli 3,
Da.
Hapa.
Akupigwa tena.
Akaenda kwake kafanyaje?
Kadraw.
Kafanyaje? Kadraw nani?
Kadraw na Al Hilal.
Haya. Sa kizungu.
Ambaye alikupiga goli 5 wewe. Alikupiga goli 5 wewe.
Kizungu. Saa 10 ni kunaandika 16:00. Kizungu. 16:00 mpaka 18:00. Afrika itahamia uwanja wa Taifa. Alafu huyo Al Ahly unaosema wewe ni bingwa ambaye sisi kwetu ni dhaifu kwa sababu hatusemi bingwa mtetezi.
Hauwezi ukamuita dhaifu kwako na kati kasha kuadhibu. Utamuita vipi dhaifu?
Sasa nadhibu kwao, sasa kwangu.
Mtu kwa kupiga ngumi ya jicho umevimba.
Sasa subiri atufunge, subiri saa 10 ifike, atufunge.
Kila mtu kakushuhudia. Mtangaza, mtu kwa kupiga ngumi ya jicho umevimba. Bado unamuita ni dhaifu? Au wewe unamuita ni dhaifu baada ya kumruhusu wewe kukupiga goli?
Ngoja tuone. Ulikuwa unatuandikia mahesabu hapa kwamba
Mahesabu ni hivi. Hawapendi kusikia.
Bado hiyo ni prediction.
Ila wanapenda kusikia kwamba Yanga atashinda ubingwa. Hiyo wanashindaje wanakuambia ile kuambia sasa ni hivi.
Sisi tunaongoza, bado tunaongoza ligi hata
Simba mwaka Simba kwanza kavunja kafuta udhaifu wa taifa. Udhaifu wa kukaa miaka 16 bila kuingiza timu kwenye 16 bora za Afrika.
Wa taifa. Afrika.
Udhaifu mkubwa sana. Kubwa sana. Kaufuta. Yeye alivunja rekodi, kaja kafanyaje? Kaifuta.
Kaifuta.
Sasa basi. Simba baada ya mechi dhidi ya Al Ahly iwe saa 4 usiku ile itachezwa mechi ya Vita na wale wa Josola.
Na Saura.
Matokeo yatakuwa Al Ahly ataendelea kuongoza, atakuwa na pointi 7
baada ya kumpiga wewe.
Kwa maana ya kufungwa.
Ndoto hizo.
Anapigwa Al Ahly atoki. Yaani mpaka saa hizi kashafungwa.
Ndoto hizo, bado ndoto hizo.
Tuombe tu uzima tusipate mushkeli.
Sawa.
Simba atakuwa namba 2, atakuwa na pointi 6
Baada ya kushinda.
baada ya kushinda. Usiku Saoura atashinda, atakuwa JS Saoura ana pointi 5, sasa hivi ana pointi 2. Vita atabaki na pointi zake 4. Tarehe 9.
Akiwa
Sasa
Tarehe 9. Tatu kidogo nawapigia mahesabu hapa ya kisomi. Hamwezi kuelewa.
Yaani
lakini pia huyu ni mtabiri.
Yanga hawezi kuelewa mambo.
Lakini pia ni mtabiri. Yaani
Yanga hawezi kuelewa mambo.
wewe anatabiri mpaka hapo ni
umeelewa huyu
Mimi
utabiri ujue.
hapo unasikiliza utabiri.
niliwaambia Simba atafunga Mwadui, kafunga hajafunga.
Hapo ndio usikiliza utabiri.
Ngoja tutamfunga kwa hesabu yako.
Tulimwambia Simba anafunga Mwadui, kafunga hajafunga.
Ameshinda.
Kiuhalisia mpira huko hivyo.
Ameshinda 3.
Tulisema Nkana anapigwa bali pigwa hajapigwa. Sisi wenye Simba yetu tunajua tunamfunga Mwarabu. Pilipili ya shamba ya kuwashani, dawa nyepesi kama Mwarabu unamuogopa, mwakani ingia akushinde. Sisi tunamfunga, tunampiga. Mbona unakataa nini?
Mimi mwakani naingia, kwa nini nisiingie?
Mwakani
Unaingia kwa sababu Simba hajachukua ubingwa wa Afrika.
Kuna kigezo ninacho cha kuingia.
Kwa nini usiingie? Unakuwa mshindi unaingia, kushinda nini?
Hata siku moja, hata siku moja.
Unaingia kupiga Simba.
Hamna.
Na mimi ndani ya hesabu zangu hizo.
Sasa basi naendelea.
Twende tuendelee.
Naendelea. Tarehe 9 mwezi wa 3 games zinakuwa hivi. Simba anasafiri anakwenda Algeria.
Soula
Sisi Simba tupo tayari kupoteza. Tunajipa 0 hapa.
goli 5.
Tunafunga goli 100, tunajipa 0 hapa.
Yaani ushazoea
Basi tunafunga goli 100, tunajipa nini?
100.
0.
0.
Soula anashinda. Hapa Soula pointi zake zinapanda. Hapa sana 5 anakuwa na 8. Nani? Huyu Vita anasafiri anakwenda kwa Al Ahly.
Vita.
Si ndio? Ile Vita na Al Ahly sio? No. Al Ahly anasafiri anakuja kwa Vita.
Vita.
Kwa Vita.
Vita anashinda.
Sawa?
Bado utabiri huo.
Mzuri sana. Mpira ni utabiri tu.
Utabiri huo.
Vita anakuwa na pointi ngapi? 7.
Sawa.
Simba, mimi ningekuwa mtabiri mnafiki, ningejitabiria kushinda kila mechi. Unajipa, unasema nimejipa minimal results.
Hayo matumaini kwamba utavuka.
Asante sana.
Yaani
Sisi
Hayo ni kwamba
kama safari ya matumaini.
tumebakisha mechi
haya matumaini kwamba
Moja.
moja au nje.
utavuka.
Mwisho wa siku gari moja.
Utavuka atavuka kwa staili
Tumebakisha mechi hizi.
Mbili.
gani ndio mambo haya.
Hawa hawajui kwamba hiyo ni advantage. Yaani kabla ya mechi ya dhidi ya Mwarabu ya saa 10 tumebakisha mechi hizi.
Mbili.
Wakati Vita kabakisha mechi hii.
Moja.
Al Ahly kacheza mechi mbili nyumbani. Sasa basi iko hivi. Ndio.
Baada ya mechi ya saa 10 Vita naye anakuwa na mechi mbili.
Al Ahly kacheza mechi nazungumza kabla. Kwa hiyo sasa Vita kwa hiyo saa 10 jioni. Saa 10 jioni. Vita saa 10 jioni, baada ya saa 10 tutakuwa na pointi 6, Al Ahly 7. Kesho yake tarehe 9 sasa.
Saa 6.
Tarehe 9 sasa. Vita atakuwa na pointi 7. Jaisola atakuwa na pointi 8, maana katufunga sisi. Atakuwa na pointi ngapi?
8.
Katufunga sisi.
Yanga. Na Misri.
Jaisola kakosea, skadraw mechi moja. Kwa hiyo tunampa mechi moja atashinda, atakuwa na pointi 8. Al Ahly na mechi zile zile. Mechi ya mwisho sisi tunamaliza nyumbani.
Sasa Vita hii 7 anaipateje?
Vita sana mfunga Al Ahly kwake. Tushampa kashinda. Akidraw shauri yake. Yaani akidraw atakuwa na 5. Tunampa nyingi, 7 kashinda.
Bwana, na mimi katika hiyo aliyosema yeye na utabiri wangu pia.
Mbona yeye sasa anakwenda kudraw kwake? Sasa tudraw kwetu.
Hapa tutaenda huko.
Hata hapo mimi na utabiri wangu.
Taratibu basi. Taratibu basi. Unatabiri.
Aliyola
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku itakuwaje? Mwisho wa siku Al Ahly atashinda mechi ya mwisho kwa sababu anamalizia nyumbani kwake. Sisi tutashinda mechi ya mwisho tunamalizia nyumbani. Maana Al Ahly mwisho anamalizia na nani? Jaisola atakuwa na pointi 10.
Jesora.
Sisi tunamalizia nyumbani hapa na Vita tunakuwa na pointi 9.
9.
Akumbuke naye wenzake anapiga hesabu kama anazopiga
Jaisola
Anabaki na pointi zake 8 pamoja na Ahly atakuwa na
yeye.
Kwa hiyo mashindano yanakuwa hivi,
pointi zake 7.
Mtangazaji, kuna watu nao wanapiga hesabu kama nao wanapiga wao.
Al Ahly taratibu kidogo, sikiliza basi.
Ngoja tumalize.
Yeye anapiga hesabu hapo kwenye makaratasi na wewe naye anapiga hesabu zile zile.
Ili mahesabu haya upige.
Turudi pale pale tunazungumzia hii ni safari ya matumaini.
Sawa sawa.
Ndio napokuambia safari ya matumaini
Ili mahesabu haya yatimie.
Matumaini.
Ili mahesabu haya yatimie vizuri.
isije kaja akapotea.
Sawa.
Ili mahesabu haya yatimie vizuri. Lazima ufanye utumie vizuri uwanja wako wa nyumbani. Mashindano ya mpira ni mcheza kwao utuzwa. Sisi tunalinga. Mpaka sasa tuna michezo miwili bado.
Kwako.
Kwa hiyo tunasema hatuhitaji kufunga goli 90. Sisi tukikufunga moja bila tu tumevuka. Kwa hiyo tunampiga Mwarabu na tunampiga Mkongomani.
Mtangazaji, mimi mwenyewe nina utabiri wangu katika hiyo bado hujamaliza tu utabiri.
Nasema sasa. Kwa hiyo mwisho sasa. Na yeye anamalizia na chora vizuri. Mwisho Al Ahly atakuwa na pointi 10. Simba ana pointi 9.
Atakuwa na pointi 9. Jesoura atakuwa na pointi 8.
Saoura ana pointi 8.
Vita.
Alafu Vita na pointi
Vita ana pointi
Yaani maana yake Vita
7.
7.
asongi mbele.
Vita sio mbele kwa sababu Vita sika draw na mnyonge wetu.
Mtazamaji, nikuambie tu hizo ni hesabu za Habibu.
Vita ka draw na mnyonge wetu. Lakini sasa nakuongeza kabisa mtangazaji. Baada tu ya kupiga Mwarabu, kuna mtu manake ana uchungu Tanzania kuliko Mwarabu. Anaitwa Yanga aka Gongowazi. Tunakutana naye.
Sikiliza.
Kwa baada ya kupiga Mwarabu tunakutana na Yanga.
Bwana, na sisi wenyewe tuna utabiri. Umesikia? Na sisi wenyewe tuna utabiri. Unatabiri hapa hapa.
Yanga ambaye nimesema last time hapa hajui anaishije.
Mtangazaji. Ndio nakwambiaje? Sikiliza.
Tunapiga Yanga.
Umesikia? Na sio tumempiga Coast kwake.
Hamna.
Tumempiga nani? JKT Tanzania.
Coast dhaifu au imara?
Ya. Timu imara kwake.
Kwa akicheza na Simba anakuwa dhaifu. Akicheza na Yanga imara. Maana yake Yanga dhaifu.
Bwana, tunapiga ngoja.
Lakini unasikia vizuri.
Mbwembwe.
First yeye ni nani JKT Tanzania ni imara kwake. Ila akicheza na Simba anakuwa dhaifu. Sasa lugha ni hivi. Simba inavuka, ishaandika historia. Imetuokoa kwenye miaka 16.
Bwana, ngoja mtangazaji,
Inaandika historia tena, inakuwa timu ya kwanza Afrika Mashariki.
Tupe na sisi nafasi. Naona unampa nafasi yeye.
Sasa
Bado. Ngoja na mimi nimalize kupiga unitabiri ndugu yangu.
Kilimani kipita.
Na wetu sio rafiki.
Ngoja nitabiri na mimi basi.
Mtazamaji, tunaamini Simba na Yanga bado
Huwezi kutabiri kwa sababu wewe
Wewe tabiri
nikwambie tu kwamba
hisia zako. Kama
sio hisia. Na mimi natabiri. Wewe mwenyewe umezungumzia hisia zake.
nafasi lakini yako wazi.
Ngoja
Tabiri Simba.
dakika mbili, dakika mbili. Dakika mbili nitabiri.
Wapi
Nakupa sekunde 30.
Dakika mbili. Dakika mbili nitabiri.
mtangazaji?
Tuelekee ukingoni wa kipindi chetu.
Wewe unapangia mtangazaji dakika.
Tumeshapata mahesabu.
Mbona bado?
Ngoja
Sio mahesabu ni yake. Utabiri ni wake.
Achana na mahesabu yako.
Hisia ni zake.
Simba napita apiti.
Kafanya apiti, ana kipitio gani?
Tupinge. Tupinge.
Kipitio gani?
Haya, Simba napita.
Mimi nimekata.
Hawezi kupita. Kwa kipitio gani?
Mtazamaji, nimekata hivyo kati ya mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga.
Nipe sekunde hata tatu, nipe hata tatu.
Mimi nikushukuru tu.
Nipe sekunde hata tatu. Mtangazaji, nipe sekunde hata tatu.
Nipe sekunde 3. Nipe asili, nipe asili.
Sekunde hata tatu.
Tatu.
Katika hiyo hiyo kikubwa zaidi kwa Simba, kwa hali, kwa mali, Hata kwa shari Simba ana pointi zake zile zile 3.
Mm. Mm.
Al Hilal atakuwa anaongoza akiwa na pointi 9 akiwa hapa.
Mm.
Umeona, akiwa anamsubiri Vita akatoka naye draw akawa na pointi 10.
Mm.
Tunakuja kwa Soula. Soula atashika nafasi ya pili, atakuwa na pointi 9 ambapo huyu Vita anaenda kufa kwake.
Mm. Mm. Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Simba Vita atashika nafasi ya tatu. Simba atabaki na pointi zake zile zile 3. Hawezi kushinda, hawezi kuperform vyovyote na atazidi kutuzalilisha akiwa hapa.
Mtazamaji, Mm.
Goli 3-1.
Na mimi sekunde 30
Mm.
Basi imeisha.
zangu mimi.
Mpe tayari kwake zimeshaisha.
Sekunde 30 na
Kwake zishaisha. Kwake zishaisha.
tayari tuna hii hapa tumeshikilia.
Namaliza hivi.
Hatukuwa
Namaliza hivi.
Eh.
Namaliza hivi.
Eh.
Simba imeandika historia.
Mm.
Kwanza anatakiwa ajue huyu.
Mm.
Afrika Mashariki.
Mm.
Afrika Mashariki na Kati.
Mm.
Afrika ya Kati.
Mm.
Yaani Tanzania, Malawi, Zimbabwe, Zambia, Msumbiji.
Mm. Mm. Mm.
Tuye basi.
Ngoja maliza za kwako.
Kwa Zambia
Wewe kwanza kwako tayari, twende.
Tuye basi.
bado kama anapotosha.
15.
Tuye kidogo.
Zimebaki 15.
Tanzania, Zambia, Malawi, Zimbabwe, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi.
Mm. Mm. Mm.
Wote wanaiombea Simba kwa sababu ndio mwakilishi wao pekee hatua hii.
Hata Zesco anatokea wapi?
Mm.
Sasa yupo bana. Yupo, anazungumzia ndoto.
Yupo.
Yupo kundi gani? Taja kundi la Cisco.
Tuwe zimeisha za kwake. Sawa. Mtazamaji, mimi nikushukuru, wewe umefahamu mengi kutoka kwa mashabiki hapa Kindaki.
Lakini pia hawa kabisa, hawa wanaiombea Simba kwamba itafuta aibu.
Hapo hapo. Bwana, Simba Simba tupatie aibu tu kwenye
Hayo tu kutoka kwenye mchezo leo hii, nikutakie tu wakati mwema na bye bye.
Ila kitabu muombee goli yako ya
ndani pointi 3. Pointi 3.
Hicho kikosi chao kipana, hicho kikosi chao wanachosema kipana.
Eh.
Mtu mwenye kikosi kipana hawezi akapigwa tano mara mbili nje.
Eh.
Yaani na huku na huku huku na huku
Apigwa sawa.
Sasa kapigwa 7 Simba.
Baadaye mtazamaji, na wakati mwema.
Ila akashinda kwake. Man City akajirudisha pia.
Umeelewa? Sikiliza basi.
Man City akarudi akampiga goli 6. Kabadilika.
Iko hivyo.
Umeona? Sasa wewe je, utampiga?
Yule Mwarabu ana wachezaji kama wanne hawakuwepo kule.
Mm.
Wapi?
Wana anaumwa yani hajacheza.
Sasa sisi wenyewe wachezaji wetu wagonjwa.
Hapo wapo. Nani?
Tumempiga hapa, tumempiga mtatu na wachezaji wagonjwa.
Nani?
Sasa wewe mchezaji.
Jana mpiga tumekamilisha.
Nani kabisa national team?
Nani?
Nani kabisa national team?
So hiyo sio solution kubadilisha national team.
Sasa
Lakini tunazungumzia kwa Simba vipi?
tuna wachezaji wetu sisi pia walikuwa wagonjwa, wako vizuri.
Wewe mgonjwa nani?
Nani?
Oya.
Bana, mimi niwakaribishe
Mgonjwa
Waarabu mnawasifia,
sana
wana Simba wewe.
Waarabu mnawasifia, mtawakimbia. Nisikilizeni mimi.
Kwa maana yake mnamtaka hela zenu ili zipungue idadi ya magoli kushinda, sio?
Tuzungumze tu kweli, tuzungumze kweli. Yaani labda Simba pale nyuma sawa.
Kesho na kesho kutwa tusikate maneno yenu.
Pale nyuma kutakuwa na Wawa na nani?
Mimi nawaambia kwa jezi za
Wawa na
Sasa wewe nichoona mimi.
Simba zitakuwa nzito.
Waarabu mnawasifia. Hapa alikuja yule Soula. Mkasema Mwarabu katua. Aliondoka alicheza mpira, yeye ni Muhindi yule. Kibano cha taifa. Kesho na
Sawa
Jezi hiyo,
kesho kutwa.
hawa
kwa jezi itakuwa nzito.
Subiri.
sasa
Jezi itakuwa nzito.
Kesho na kesho kutwa mtakuja pia kuwakaa nao Al Ahly.
Simba wale sawa. Pale nyuma pale.
Arena hatuwezi kumkana.
Wamweke Wawa, wamweke nani?
Mtondogeo tutakapoenda kuwafunga wale Sola kwao, nao mtawakana.
Huyu Mganda huyu. Ataongoza na mtu mwingine
Mimi nawashukuru bwana.
Wala goli 3 bwana.
kwa njia zao.
Mm.
Kwa njia za Nyanga,
Mheshimiwa mtangazaji, mimi nakushukuru bwana.
Mm.
Naona jamaa
wamweke mpiga goli.
Bana, asante sana
Basi
hawa wana wivu.
Ibrahim.
mimi nakwambia.
Hawajawahi kushinda.
Asante sana Ibrahim Malinda, lakini pia asante sana na niwashukuru sana kwa kuungana nami studio.
Yaani bwana nakwambiaje? Kuna vitu vingine mtu unapiga hesabu ishakata.
Yanga amechoka.